Mpendwa mtazamaji wa SakinaSDAChurch, tunakukaribisha tena kwa somo la siku ya leo. Kumbuka kwamba tunahitimisha tu somo ambalo tulianza Jumamosi yenye kichwa kinachosema mapambano. Na tuliona wiki nzima, tuliona jinsi Yesu alivyopatana na mapambano mbalimbali, na leo tunapata hitimisho na muhtasari wa somo hilo kwa ufupi, ili ikiwa labda ulimiss somo ambalo lilipita utapata angalau kwa ufupi siku ya leo. Basi karibu tupate ombi. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi tangu Jumamosi mpaka leo. Leo tena siku ya Sabato imefika na watoto wako tunataka tujifunze hitimisho la somo lililoanza. Basi tafadhali uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Okay. Basi mpendwa mtazamaji, nikukaribishe. Kumbuka tu kwamba ni hitimisho la somo la mapambano, na nimkaribishe Mwalimu Lucas atupatie muhtasari wa somo zima kwa juma, alafu tutaingia kwenye somo la leo.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la wiki hii kwa kweli limekuwa na mvuto sana na kama tutaliendea kwa maombi, lina nafasi kubwa sana ya kuyabadilisha maisha yetu ya mazoea na kutuweka katika viwango vingine vya maisha ya kiroho. Mapambano. Tumeona mapambano ambayo ni baina ya walimu wa sheria, waandishi, mafarisayo na watu ambao walikuwa na mitazamo ambayo imeganda dhidi ya Kristo. Yeah. Kwa hiyo mapambano haya mwisho wa siku ni Kristo aliyekuwa anaibuka mshindi katika yote. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni somo, lakini tuliona Yesu akimponya mtu aliyepooza. Katika uponyaji wake akitangaza kwamba umesamehewa, ilikuwa ni kitu ambacho kinaleta dukuduku, watu wanashindwa kutambua uungu wa Mungu. Tuliona hilo, lakini mwisho wa siku inabidi tu mkubali.
Kwa sababu ishara zote zinaonesha ana mamlaka.
Hakuna jinsi kwa sababu ishara zote zinaonesha kwamba huyu ni Mungu.
Ana mamlaka. Okay.
Lakini bado tumeona wito wa Walawi pamoja na swali la swala la mfungo kwa wanafunzi. Wanajaribu kuleta pia mpambano katika hili kwamba sasa Kristo unawezaje kukaa na watoza ushuru?
Na wenye dhambi.
Kwa wanalazimisha ule mtazamo wanavyowatazama binadamu wenzao ndivyo ambavyo Mungu awatazame pia, lakini Mungu anatoa excuse.
Kwamba
Anasema nilikuja kwa ajili ya walio wanaoumwa, sio ambao wana afya.
wana haki.
Lakini bado tukaona wakauliza swali wakasema, Yesu inakuwaje sasa swala la mfungo? Mbona kwako hawafungi, sisi tunafunga mno? Yesu naye akawajibu akasema sasa inakuwaje sasa bwana harusi yuko kwenye karamu analaita na watu hapo hapo kwenye mfungo? Kweli hiyo ni karamu? Sio karamu.
Hapana, sio karamu.
Kwa hiyo tukatoka na hitimisho kwamba wanafunzi walikuwa bado darasani. Wakati wa kufunga ungefika, wangefika. Tuliona kweli walifanya kazi baada ya pale, walifunga sana.
Kwa kweli. Na haswa.
Lakini pale pia Yesu anatangaza kilimo chake. Anasema bwana harusi atakapoondoka.
Yes. Okay. Lakini bado tunaona ya kwamba tuliona Bwana wa Sabato Jumanne. Jumanne inajaribu kumfunua Kristo kama Bwana wa Sabato, na kwamba Sabato iliumbwa kwa ajili yetu sisi na sio sisi kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo isifike wakati Sabato ikawa ni mzigo katika maisha yetu. Kwa hiyo tukaona ya kwamba ikifika wakati wa kutenda mema siku ya Sabato ambayo haitaidhuru Sabato, tenda wema kwa kadri unavyoweza bila kufungwa na mitazamo ya kuiabudu Sabato. Hatumwabudu Sabato, ila tunamwabudu nani?
Tunamwabudu Mungu.
Tunamwabudu Mungu. Hiyo ilikuwa ni Jumanne. Lakini bado tuliona kisa ndani ya kisa kingine.
Kingine.
Kisa kinachodakiza.
Kisa kinachodakizwa.
Okay.
Ukisoma lesoni ya Kiingereza unaandika sandwich. Unajua sandwich ni aina ya mkate ambao ni mkate unakuwa katikati, alafu juu kunakuwa kuna content fulani na chini kuna content fulani. Kwa maana yake ule mkate katikati ndio unatazamwa kama inafananishwa na kisa kinachodakizwa.
Dakiza.
Ni mitindo ya uandishi hii. Marko anajaribu kuandika kwa mtindo huo, lakini ndivyo ambavyo Yesu anafanya.
Anaanza na kisa fulani, katikati kinaibuka kisa kingine, mwishoni anamalizia. Lakini kuna jambo lilikuwa linaongelewa hapa.
Mm.
Tuliona
Kisa cha kwanza alizungumzia Mafarisayo na wanasema ana pepo Beelzebuli.
aha, sawa. Ehe. Kwa hiyo tunaona Mafarisayo wanaibuka wanamtuhumu Yesu ya kwamba ana pepo, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini wakati huo huo wanajaribu kuoji, nafikiri ilikuwa ni mamlaka yake ya uponyaji, si ndio?
Yaani anatoa pepo kwa kutumia Beelzebuli,
Mm.
Ehe.
kwamba huyu kwa nguvu hiyo ndo Yesu anafanya hiyo miujiza ya kutoa pepo.
Ehe, sasa wanajaribu kumtuhumu hapo kwamba sasa inakuwaje huyu bwana anaponya. Nafikiri hawakutambua ile nguvu aliyokuwa nayo nani? Kwa nayo Kristo. Lakini mwisho kama tulivyosema hapo mwanzo, bado hiyo haiondoe uungu wa nani? Au uungu wa Kristo. Lakini bado tunaona nyingine pia ya Alhamisi, tunaona Yesu anatumiwa.
Mm.
Ni sehemu ya pili ya kile ambacho tulikwisha kukianza Jumatano.
Mm. Mm.
Yesu anatumiwa na ndugu zake mwenyewe.
Mm. Kwamba yuko na akili.
Sasa manake wanaungana na dunia.
Mm.
Wakati dunia inampiga mawe, lakini na familia yake yenyewe inampiga mawe kwamba huyu bwana amechanganyikiwa.
Mm. Inampiga mawe.
Yawezekana walivyokuwa wanamuita, nafikiri kuna maandishi hapa anasema walitaka labda wamkamate, si ndio?
Mm. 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 Ah, okay.
Imeweka wazi kwamba wanamfuata wakamkamata.
Mm.
Wakamkamate wamfungie ndani kwa sababu amechanganyikiwa, anafanya kazi bila kula.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bado Yesu anafanya definition mpya ya maana ya familia.
Okay.
Wakati watu wako wa karibu hawakuthamini, si ndio?
Mm. Mm.
Mungu anakupa watu watakao kuheshimisha na kukuthamini.
Amina.
Anasema mimi mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaosikiliza neno la Mungu na kufanyaje?
Mm. Mm.
Na kuyafanya
Na
Wanaofanya.
mapenzi yake.
kweli mtu hawezi kusikiliza neno la Mungu na kulitii na akakubagua.
Mm. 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 Kweli, kweli, kweli.
Si ndio?
Mm.
Anafanya definition. Kwa hiyo tunatiwa moyo hapo, hata wakikukataa, lakini Bwana atakuamshia ndugu na dada wapya.
Mm. Mm. Wengi mara mia zaidi.
Tena wengi. Ubarikiwe sana mwalimu, asante.
Okay, asante, asante sana Mwalimu Lucas. Basi Mwalimu Boniface, unasemaje kwa muhtasari? Tupe angalau tujifunze zaidi.
Asante. Siku hii ya leo jifunze zaidi kwamba tumeelekezwa kwenye tafakari juu ya kile kinachofanyika siku ya Sabato na hasa katika shutuma.
Mm. Mm. Mm.
Katika Marko tumeona wakimshutumu Yesu kuvunja Sabato, lakini Mathayo anaandika wakimuuliza, je, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Lakini lengo lao ni kumshtaki. Biblia inasema wapate kumshtaki.
Mm.
Sasa Yesu anauliza maswali. Mara nyingi Yesu amekuwa akijibu kwa namna hiyo.
Mm.
Anasema ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja na ule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa?
Mm. Mm. Mm.
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Mm.
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa hiyo mtu ana kondoo mmoja na ametumbukia kondoo huyo mmoja, lakini bado ana fight amtoe shimoni.
Mm.
Ya, atamtoa tu
Toa tu.
Mm.
ili asipate nini? Hasara.
Mm.
Lakini kwa habari ya binadamu yuko lazima aachie mtu apate shida siku ya Sabato.
Mm.
Yaani kwamba je, binadamu ni bora mara ngapi kuliko mnyama? Ina maana kama unaweza kufanya hivi kwa mnyama, sio zaidi sana ambavyo tungetakiwa kuwajali binadamu katika siku ya Sabato, kujali mahitaji ya watu.
Mm.
Na tunaelezwa kwamba ni bayana kabisa dini za uongo kushusha thamani ya watu. Dini za kipagani ndivyo zinavyofanya, zinamshusha thamani binadamu kiasi kwamba anaonekana yuko duni kuliko wanyama ambao wao wameumbwa kwa, yani wanaongozwa na silika, lakini binadamu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu anakuwa hana thamani tena mbele ya hivi viumbe. Wakati mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini Injili inaweka thamani kubwa kwa mwanadamu aliyenunuliwa kwa damu ya Kristo, na inafundisha kujali kwa upole mahitaji na huzuni za mwanadamu. Bwana anasema nitafanya mwanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi na watu kuliko dhahabu ya Ofiri.
Na Yesu, miongoni mwa mfano ambao tumeona kwamba Yesu analaumiwa kwa kumponya mtu siku ya Sabato, lakini Yesu anajibu ni halali kuponya roho kuliko kufanyaje? Kuangamiza, kuiangamiza.
Kuna wakati hawa Mafarisayo walikuwa wanapeleka ng'ombe zao kunywesha maji siku ya Sabato, alafu wanaona kama sio dhambi, lakini
Sio dhambi, lakini kwa wanadamu. Na pia hapa naweka kitu kwamba Yesu anawaambia kwamba ni halali kuponya roho kuliko kuiangamiza. Hapa pia Yesu alikuwa akifunua mambo ya siri kwamba wao baada ya kutoa kwamba Yesu amewashinda kwa hoja, wanapanga kumwangamiza siku hiyo hiyo ya Sabato, ambapo wamemtuhumu Yesu anaponya, wao wanapanga kumuua siku ya Sabato.
Sabato. Na waone kama ni kosa.
Ndio maana Yesu anaambia
Kwa hiyo wao wanaona ni halali kuua siku ya Sabato.
kuua, lakini yeye anaokoa siku ya Sabato. Kwa hiyo wakati fulani tunapaswa kuangalia sana mambo yale ambayo tunaweza tukawa tunasema na kuyaweka katika hii siku ya Sabato, ili kwamba isije ikawa ni utashi wetu ambao unaweza ukaifanya siku ya Bwana isithaminiwe tena, ikapoteza lengo kuu. Sabato ipo kwa ajili ya mwanadamu, inapaswa iwe siku ya furaha kwa wanadamu. Hatuondoi yale maagizo ambayo Mungu ametuwekea. Ni siku kwa ajili ya ushirika wetu wa Mungu, lakini kwa wanadamu wengine inapaswa tuifanye iwe siku ya furaha, sio ya maumivu kwa wanadamu.
Asante sana. Mwalimu, unataka kutuambia kwamba kama ikitokea mtu kafanya jambo ambalo linaonekana kama halipo katika uelewa wetu, tuombe uongozi wa Roho, labda tusije tukamhukumu kwamba Bwana ndivyo unavyotaka kusema bila shaka.
Yes, ndio.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Basi labda kabla hatujafunga, mwalimu, kuna jambo ambalo ulitaka kumwacha nalo mtazamaji tunapoendelea na masaa ya Sabato.
Jambo kubwa ambalo nitaka kumwacha nalo mtazamaji, jambo la kwanza ni kwamba dhamira ya Mungu kuumba ulimwengu ni kutengeneza maisha bora ya binadamu. Maisha bora ya binadamu. Kwa hiyo zinapoibuka falsafa zote ambazo zinahusisha kushusha utu wa binadamu, ni falsafa ambazo zinakinzana na lengo halisi la nani? Lengo halisi la Mungu. Amen.
Asante sana mwalimu, kwa kweli umetupa ufupisho mzuri sana. Mpendwa, natumaini umefurahi kwa kujumuika pamoja nasi kwa wiki nzima na hata siku ya leo katika masaa matakatifu ya Sabato. Katika hitimisho la somo la leo tumejifunza somo la mapambano na tumeona kwa kweli Yesu amepitia mapambano mengi. Juma lijalo, yani kuanzia kesho, tutajifunza somo lingine zuri linahusiana na visa ambavyo Yesu anavitoa. Basi nikukaribishe kesho tena, usikose kwa somo la kesho. Tutasoma na tutasoma kwa juma zima. Kwa hiyo nikukaribishe tuombe kwa kufunga somo la leo. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi tena leo. Tafadhali endelea kutufundisha. Ikiwa lipo ambalo hatujalielewa, tusaidie kuelewa kwa neema ya Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, amina.